Yawe, maana wewe ni Mungu. Tunakuabudu Baba, tunalisifu jina lako. Kalamashanda mabalabalaba. Oh, oh. Nitaimba sifa zako, ewe Bwana Mungu wangu. Wewe uliyenipenda, kanifanya huru kabisa. Nitaimba sifa zako, ewe Bwana Mungu wangu. Wewe uliyenipenda, kanifanya huru kabisa. Nitaimba, nitaimba sifa zako, ewe Bwana Mungu wangu. Wewe uliyenipenda, kanifanya huru kabisa. Mimi nitaimba, nitaimba sifa zako, ewe Bwana Mungu wangu. Wewe uliyeniokoa, wewe uliyenipenda, kanifanya huru kabisa. Wewe uliyeniokoa, wewe uliyeniokoa, kanifanya huru kabisa. Wewe uliyeniinua, wewe uliyeniinua, kanifanya huru kabisa. Wewe uliyenisamehe, wewe uliyenisamehe, kanifanya huru kabisa. Wewe uliyenikomboa, wewe uliyenikomboa, kanifanya huru kabisa. Wewe uliyenipenda, wewe uliyenikomboa, kanifanya huru kabisa. Upewe sifa, upewe sifa, upewe sifa, ewe Bwana, ewe Bwana Mwenyezi, upewe sifa, upewe sifa, upewe sifa sasa, leo sasa na sasa na milele.
Leo sasa na milele twakupa sifa Baba.
Kila siku, kila saa, kwako upewe sifa. Kwa mengi unatenda, Yahweh, pokea sifa zangu.
Pokea sifa Jehova,
Umenitenda mema, umenitenda mema, sina mengi ya kusema ila kukupokea sifa zako Baba.
leo, jana na milele.
Leo sasa na milele, upewe sifa, upewe sifa, upewe sifa, ewe Bwana, ewe Bwana Mwenyezi.
Baba, twakupa
Upewe sifa, upewe sifa, leo sasa, leo sasa na milele.
sifa Baba.
Oh, wewe wangu nakusifu Baba, wewe wangu nakuinua Mfalme. Oh, umetenda mema Yesu, ninakuabudu, ninakuinua wewe.
Baba ni asante. Haleluya,
Nani kama wewe?
haleluya Baba,
Nani kama wewe? Nani kama wewe?
haleluya Jehova.
Oh, shaka la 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 la. Pewe sifa Yesu.
Pewe sifa, pewe sifa Mungu.
Oh, zipokee kama baba letelebo shadalebo, zipokee sifa zako wewe. No.
Pokea sifa Baba, pokea Baba,
Oh, upewe sifa,
pokea sifa na utukufu na heshima.
pewe sifa. Wewe Mungu wa miungu, mfalme wa majeshi ya malaika, upewe sifa. Wewe uketie juu sana, wewe uliyezungukwa na upindo wa jua.
Pokea sifa Baba, wewe umeketi kwenye kiti cha utukufu,
Oh, leo sasa na milele yote,
wewe unatawala milele.
milele na milele, viumbe vyote vinakuabudu Yesu.
Pewe sifa Baba,
Milele yote viumbe vyote vinaishi vikiimba sifa zako wewe Mfalme,
leo, jana na milele, Mungu wangu.
vinainama mbele zako vikisema, mtakatifu, mtakatifu ni wewe Baba.
Kurabashika rabagenda.
Leo sasa na milele, makerubi na maserafi Baba wanavua taji zao za dhahabu Baba, pamoja na wazee 24 Baba, wakiinama mbele zako mfalme wa majeshi yote, nasi tunaungana na wao Baba, tukiwa mbele zako tukuabudu Baba,
Haleluya Baba, jina lako naliabudu Mfalme, jina lako nalitukuza Mungu mwenye enzi, jina lako nalisifu Mungu.
leo sasa na milele. Wacha Roho wako wakuabudu Baba utushukie, Roho wako wakukusifu Baba utushukie, tukuabudu kila siku na kila saa, tuinue sauti zetu kukuinua na kukuabudu Baba, si leo peke yake Baba, bali siku zote za maisha yetu, kwa maana unastahili sifa leo sasa na milele.
Mfalme mkuu na kutukuza Baba, nabariki jina lako na kuliinua Baba. Pewe sifa Baba, pewe sifa Baba, leo, jana na milele.
Nitaimba sifa zako ewe
Asante Mungu mwema, asante Mungu mwaminifu, asante Mungu mtakatifu, asante kwa kutupa siku nyingine mpya. Baba tunakuinua, Baba tunakusifu, Baba tunakutukuza, tunalihimidi jina lako. Pokea sifa, pokea utukufu wote na heshima. Baba, asante kwa siku nyingine mpya. Mwenyezi Mungu umetukirimia, umetuwezesha kuiona siku hii. Baba, tunakutukuza Mfalme, jina lako tunalihimidi, jina lako tunalisifu Baba. Pokea sifa Baba, pokea utukufu wote Baba. Asante kwa kibali chako. Kibali chako kimetufikisha umbali huu, kibali chako kimetubeba, kibali chako kimetutetea. Pokea sifa Baba, pokea utukufu na heshima. Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mwenye enzi. Jina lako asubuhi ya leo twalibariki, twalibariki.
Nani kama wewe?
Ni asante kwa sababu ya baraka hii, baraka ya asubuhi ali ambapo tunaenda kusikia neno lako, baraka ya siku ali ambapo Bwana neno lako Mfalme litatuongoza mchana kutwa, katika jina la Yesu Kristo. Pokea sifa, pokea utukufu na heshima, uinuliwe, uhimidiwe katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini. Amen. Tumpigie Bwana Yesu makofi. Karibuni sana wapendwa, karibuni sana Assyrian, karibu sana Assyrian, karibu sana Gishoe. Mungu awabariki sana. Karibuni, karibuni wote. Nashukuru ninapowaona. Karibuni sana, tubarikiwe pamoja na Mwenyezi Mungu. Karibuni sana, karibuni sana. Hii ni baraka ya siku na tunabarikiwa na Mwenyezi Mungu. Siku ya leo nataka tuendelee neno lake Mwenyezi Mungu kutoka kwenye kitabu kile cha Luka, Luka Mtakatifu sura ya kwanza. Nataka tusome mstari wa 46, tutaenda mpaka mstari wa 56 pale, lakini kuna jambo moja tu nataka tuweze kuangalia. Tunapoangalia hili neno tunaona ya kwamba Mary anaimba wimbo wa kumtukuza Mwenyezi Mungu baada ya kupokea kibali chake Mwenyezi Mungu. Naona ya kwamba alifurahia, anaimba wimbo wa kumtukuza Mwenyezi Mungu. Huu ni wimbo wa Mary, na kwa hivyo wa kumsifu na kumhimidi. Na wapendwa, kama kuna jambo ambalo hatufai kuachilia ni kumtukuza Mwenyezi Mungu. Taomba ya kwamba kanisa litaweza kumtukuza Mwenyezi Mungu, watumishi wa Mungu, watu wote taweza kumtukuza Mwenyezi Mungu na kumwimbia wimbo mpya kwa sababu ya matendo yake. Haleluya. Haleluya. Tunaona ya kwamba wacha nisome, taendelea. And Mary said, "My soul glorifies the Lord, and my spirit rejoices in God my Savior, for he has been mindful of the humble state of his servant. From now on, all generations will call me blessed." Hallelujah. For the mighty one has done great things for me. Holy is his name. His mercy extends to those who fear him from generation to generation. He has performed mighty deeds with his arm. He has scattered those who are proud in their inmost thoughts. He has brought down Rulers from their throne, but has lifted up the humble. He has filled the hungry with good things, but has sent the rich away empty. He has helped his servant Israel, remembering to be merciful to Abraham, his descendants forever, even as he said to our fathers. Mary stayed with Elizabeth for about 3 months and then returned home. Wakati huu Mary anaimba huu wimbo, anauimba wakiwa pamoja na kuzo wake. Anaimba huu wimbo akiwa pamoja na huyu kazi binamu wake, na tunaona ya kwamba hili ni jambo ambalo lilipata kumchangamsha. Pendwa, kibali cha Mungu kiwa juu yako na utambue bila shaka ni kibali cha Mungu. Sioni ni sababu gani ambayo hawezi ukachangamka. Haleluya! Na kwa hivyo tunaona ya kwamba Mary alitambua hiki kibali, na alipotambua hiki kibali tunaona ya kwamba yeye badala ya apatwe na kiburi. Najua shida kubwa sana tulio nayo ni kwamba mtu akipata kibali kidogo, na Mungu ambariki, apate kagari, apate mke, apate mme, apate kashamba na apate kanyumba, wengi huwa tunapatwa na kiburi. Pate promotion, wengi tunapatwa na kiburi. Haleluya! Lakini katika historia yote tunapotazama huu wimbo ambaye Mariamu anawimba, tunaona ya kwamba kuna unyenyekevu, kutambua ya kwamba ni Mungu tu amemwezesha. Pendwa, wapendwa, Mungu anapotubariki tunapaswa kujiepusha na kiburi. Mungu anapokubariki, kuwa na nyumba kubwa, kuwa na gari kubwa, kuwa na jamii nzuri, kuwa na kanisa kubwa, hiyo si license ya kupatwa na kiburi, bali hiyo inapaswa ikufanye kuwa mnyenyekevu na mtu wa kumtukuza Mwenyezi Mungu. Haleluya! Kwa hivyo tunaona ya kwamba Mariamu alimtukuza Mwenyezi Mungu na akajua, hii niliongelelea siku ya Jumatatu, akajua ya kwamba jina lake vizazi na vizazi vitapata kulikumbuka. Na hapa kuna jambo moja ningependa kusema ya kwamba Mary was greatly blessed by God. Yet she did not slip into the sin of pride. Nor did she think that she was a favorite of God. The more we are blessed by God, the more dangerous the sin of pride becomes. We must learn to live praising God more and more. The more He blesses us, the more we must learn to praise Him. Kwa hivyo mimi hakujiona ya kwamba ni mimi tu, hakuna mwingine. Hapana. Haleluya. Alipata kumtukuza Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wapendwa, Mungu anapotubariki, tunapopata kibali cha Mwenyezi Mungu, wapendwa, letu tu ni kumsifu Mungu na kumwabudu yeye na kumtukuza yeye, kwa sababu ni heshima tu Mungu ametuonyesha. Kwa hivyo wapendwa na watu wa Mungu, Mungu atusaidie, Mungu anisaidie, Mungu akusaidie, na Mungu asaidie kila mmoja wetu ya kwamba hatutapatwa na ugonjwa wa kiburi. Wengi tunapatwa na ugonjwa wa kiburi, hata kanisani hatupatikani, hatuna nafasi ya kumwabudu Mungu siku ya Jumapili. Tunaona ya kwamba ndiyo siku yetu. Zingine tunabarikiwa na pesa, tunaona ya kwamba ni nguvu yetu, ni mawazo yetu. Tunaanza kuona watu wengine ni wajinga, hawatumii akili na mambo kama haya tunayapata. Tunakosa nafasi ya kumwabudu na ya kumsifu Mungu. Asubuhi ya leo mpendwa, ni ombi langu ya kwamba mimi na wewe, Mungu anapoendelea na kuonyesha kibali chake na kuachilia kibali chake juu ya maisha yako na wewe, ya kwamba tutakuwa na nafasi ya kunyenyekea na kumwabudu yeye. Nataka tusome mistari hapa. 1 Peter 2:9. But you are a chosen people, a royal priesthood, a holy nation, a people belonging to God, that you may declare the praises of him who called you out of darkness into his wonderful light. Sisi hatuna lingine, sisi ni uzao mteule, uzao mtakatifu wa ukuhani. Mungu ametuteua tukaweze kuonyesha na kutangaza sifa zake huyu Mwenyezi Mungu, huyu ambaye ameachilia kibali na ametufanya kwa jinsi ya vile tulivyo. Wewe ni mwimbaji, wewe ni mhubiri, haleluya, wewe ni mtumishi kwa ile design ambaye Mungu amekuweka. Jifunze kumsifu na kumtukuza Mungu. Psalm 9:11, Zaburi 9:11. Sing praises to the Lord enthroned in Zion. Proclaim among the nations what he has done. Tunaona hapa anatangaza yale huyu Mungu amefanya. Hiyo ndio tunapaswa kuendelea na kufanya. Bwana ametuinua, Bwana ametupromote, Bwana ametuanoint, ametupa karama za aina mbalimbali. Tunapaswa kumtukuza Mwenyezi Mungu. Psalm 100 and verse 4. Enter his gates with thanksgiving and his courts with praise. Give thanks to him and praise his name. Wapendwa, tuko vile tulivyo kwa sababu ya kibali chake Mwenyezi Mungu. Wewe ni baba, wewe ni mama, wewe ni kiongozi, wewe ni mtumishi, mchungaji kama mimi, wewe ni askofu, wewe ni mtume, wewe ni mbunge, Unaongoza. Wewe ni mkubwa katika hiyo ofisi. Mungu amekubariki, Mungu amekutendea. Wacha tujifunze na Mary. Hakuchukulia kibali cha Mwenyezi Mungu for granted. Alipopata kile kibali, alijua ni wakati wake wa kumwabudu Mungu, ni wakati wake wa kumsifu Mungu. Nimesema Mary was greatly blessed by God, yet she did not slip into the sin of pride, nor did she think that she was a favorite of God. The more we are blessed by God, the more dangerous the sin of pride becomes. Huwezi ukaambiwa kitu. Mchungaji wako ambaye amekuombea usiku na mchana, pata hiyo promotion, unasahau na yeye. Naona yeye ni mjinga. Mungu atusaidie. Kanisa ambalo unaendanga na unabarikiwa, unalidharau. Mungu atusaidie. Mary hakuanguka kwenye mtego wa kupatwa na kiburi. Asubuhi ya leo tunapoenda mbele zake Bwana, nataka tuende mbele zake Bwana, tumuombe Mungu ya kwamba watumishi wa Mungu hatutaanguka kwenye mtego wa maringo. Wanaume na wanawake na watu wote katika nyumba ya Mungu hawataanguka kwenye mtego wa kupatwa na kiburi. We must learn to live praising God more and more. The more He blesses us, the more we must learn to praise Him. Vile anavyozidi na kutubariki, tunapaswa tujifunze kuendelea na kumsifu Mungu. Asubuhi ya leo nataka tuweze kuinuka, tuende mbele zake Bwana, tuombe ya kwamba Mungu atusaidie kama kanisa lake. Ukijenga kanisa kubwa kuliko makanisa mengine katika eneo lako, pendwa, huo si wakati wako wa kupatwa na kiburi. Jua ya kwamba ni kibali tu cha Mwenyezi Mungu. Haleluya! Naomba tukaweze kuinuka, tuende mbele zake Bwana, tuombe Mungu atusaidie na tukaliombea kanisa lake Kristo, ya kwamba si wakati wetu wa kupatwa na kiburi. Mungu akikutumia uweze kuombea watu wapone, uweze kufanya miujiza mikubwa. Wapendwa, si wakati wetu wa kupatwa na kiburi, ni wakati wetu wa kujua ya kwamba ni kibali tu cha Mwenyezi Mungu, na tumsifu yeye na tumshukuru. Naomba tuende mbele zake Bwana, tumwambie Bwana atusaidie. Twende mbele zake Bwana. Wapendwa, wewe ambaye unanitazama, I pray that we go before the Lord and pray for ourselves. Hallelujah, ya kwamba hatutapatwa na kiburi, that pride will not be our portion. Hallelujah. Pride, as God blesses us, pride will not be our portion. Hallelujah. Twende mbele zake Bwana. Rima ganda rabashata robo shaka rabakata ribasanta. Hallelujah. Rima santa riba ramashika toriba. Mighty Father, I bless and I worship your name. This morning, oh God, I commit myself unto you as you continue blessing me, oh Jehovah. The more you bless me, the more I'll be humble and give praises unto you. In the mighty name of Jesus. Rima ganda rabashata, robo shika tarima, rikato robo shata. Oh my God, asubuhi ya leo nakuita Jehova, nakuita Mungu, nakuita Mfalme, nakuita mwenye uwezo, nakuita mwenye nguvu zote. Unastahili asubuhi ya leo Naombea kanisa lako Baba katika Jamhuri ya Kenya. The more unatubariki, the more tutakuwa wanyenyekevu, the more tutajiachilia kwako Bwana, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Nawaombea wanaume, naombea wamama, naombea vijana, naombea watoto, naombea wateule wako Baba, katika jina la Yesu, tukajiepushe na kiburi, tukajiepushe na maringo, tukajiepushe na majivuno Baba, tukajiepushe na tabia zote ambazo Bwana hazileti utukufu na sifa kwa jina lako. Rimakatarabashanta. Mwenyezi Mungu tukumbuke, Mwenyezi Mungu tusaidie, tusaidie Baba, tusaidie Mfalme, kama wateule wako, kama watumishi wako, kama watoto wako Baba, tusaidie, tusaidie Baba, tusaidie Baba, tuepushe na maringo, tuepushe na kiburi, tuepushe na majivuno Baba, katika jina la Yesu. The more unatubariki, the more unatusaidia, the more unatuinua Baba, the more unatuongoza Baba, the more tutakuwa wanyenyekevu, tutakuwa watiifu Baba, katika jina la Yesu. Ramagandarabashata, asubuhi ya leo Baba nakutukuza Jehova, nakubariki. Wewe ni Mungu mwema, wewe ni Mungu mwaminifu Baba. Kanisa lako naliinua mikononi mwako, kanisa hili naliinua mikononi mwako, wanaume wote nawainua mikononi mwako, wamama wote nawainua mikononi mwako, vijana wote nawainua mikononi mwako Baba. Sisi wote tutakuwa wanyenyekevu, tutakuwa wanyenyekevu Baba, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Baba, asubuhi ya leo tunakuomba Mfalme, tusaidie, tusaidie, tuepushe Baba na maringo, tuepushe Jehova na majivuno Baba, tukutambue wewe, tukutumikie wewe, tujue Jehova ni kibali chako kimetufikisha umbali huu, ni kibali chako kimetusaidia katika jina la Yesu. Ramashakarabagandarabasata Ribakonturubushantaribaganda Rikanturubushakarabaganda Rikanturubusantaria Riashakarabaganda. Baba, the more unatubariki, the more unatubariki, the more unatuinua Baba, the more tutakuwa wanyenyekevu, tutakuwa wanyenyekevu katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. The more unatupromote, the more unatuwezesha kufanya mambo makubwa, kufanya mambo makuu, the more tutakuwa wanyenyekevu Baba, katika jina la Yesu. Rimashakarabaganda Ramashikanturubusata Rikanturubushandaribaganda Rikunturubushikantariba Riasantoriba Rishakarabaganda Rikontorobushika Riasantorima Rikantarabashikoria Rikontorobushakaria. Na wainua wote Baba wanaonitazama asubuhi ya leo, I commit all those who are together with us, who are watching us, O Lord, I commit them into your hands, O God. The more you bless them, O God, the more they will have time to worship you, the more they will have time to praise you, the more they will have time to give thanks unto you in the mighty name of Jesus. Nainua wote wanaonitazama, nainua wote ambao tupo katika nyumba yako.
Baba, tusaidie, tusaidie, tusaidie Baba, tusaidie Mfalme, tusaidie mwenye uwezo wote, tusaidie. Kibali chako kinapokuwa juu yetu Baba, tutakutambua, tutakutukuza wewe, tutakuheshimu wewe, tutakusifu wewe, tutakuabudu wewe, tutakushukuru wewe katika jina la Yesu. Ramakantarabasanta Rimakantarabasanta. Nainua kila mwanaume, nainua kila mama, nainua kila kijana, nainua kila jamii, wote wanaonitazama, hata viongozi wote wanaonitazama. Naomba Jehova watajiepusha na kuanguka kwenye mtego wa kupatwa na kiburi. Wanasahau ni wewe umewasaidia, wanasahau ni wewe umewaongoza, wanasahau ni wewe umewatetea. Baba, tusamehe muda wote. Kiburi kimetuzuilia Baba kukuabudu wewe na kukutukuza wewe. Baba, tusamehe. Baba, tusamehe. Jehova, tusamehe. Mfalme, tusamehe. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, tusamehe. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini. Wote tuseme amen. Victoria Noel, thank you for watching us. Ishoe Kuria, thank you. Nasirian Pakim, God bless you. John Mwangi, God bless you. Na wote ambao mmepata nafasi ya kuwa hapa, Mungu awabariki. Naomba tuseme neema. Now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen, amen, amen. Surely goodness and mercy shall follow us all the days of our lives, and we shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen, amen, amen. God bless you, God bless you, God bless you. Amen.